Kweli kwa TFF hiki ni kilio kikubwa sana, ni kama vile mtu uko msibani alafu mtu anakuja pale msibani hata kile kirago cha kulalia anakichukua. Tunasikitika sana TFF, ni masikitiko makubwa, tumechanganyikiwa. Tunajua kwamba huu sio mwisho, kwa sababu yale mabasi ambayo ameyachukua thamani yake haifikii bilioni 1.6. Kwa hiyo mimi sitashangaa kesho hata uwanja wa Karume tukisikia kwamba utachukuliwa, utapigwa mnada kwa sababu ya deni.
TFF isione kwamba kujitokeza mbele kuomba sympathy kwa wananchi itakuwa inasaidia. Haisaidii, hata wananchi wakionea huruma haitasaidia. Cha msingi ni kufanya mazungumzo na serikali yafikie mwisho, ama walipe ama serikali yenyewe ilipe.
Angetile anafichua kuwa katika utawala wao watu wengi walijitokeza kuwa wanaidai TFF, lakini baada ya kufanya ukaguzi wa mahesabu wakagundua kuwa madeni mengi ni magumashi, hivyo wakayapotezea. Ajabu, utawala wa Rais Malinzi umekuja kuyalipa madeni hayo tena kwa riba.
Kuna wengine wali supply ticket bila LPO na ticket hazikutumika. Nasema hapana, no. Hii hatuwezi tukalipa. Kwa hiyo tulifikia hapo. Lakini I'm told kwamba hayo madeni yalishalipwa pamoja na kwamba yalikuwa hayana supporting evidence. Hii ni tatizo kwa shirikisho.
Kuhusu deni la mechi ya Taifa Stars na Brazil, Angetile anafunguka.
Aliyesimamia ile mechi kwa maana ya fedha walikuwa ni kamati maalum ambayo ilikuwa na wajumbe kutoka TFF na wajumbe kutoka serikalini. Na mweka hazina, I mean mhazini wa ile kamati alikuwa ni mfanyakazi wa serikali. Kwa hiyo kuna mazingira magumu katika ile mechi. Cha msingi, kwa sababu hiyo inazungumzwa kama kodi, lakini sasa inaonekana sasa kama kuna ufisadi. Ifanywe uchunguzi. Ifanywe uchunguzi, maanake ikichukuliwa tu kama kodi unaweza ukakuta TFF ikaonewa.
Kuhusu deni la makocha, Angetile anasema walishaanza kuzungumza na serikali kuona nani anapaswa kulipa deni hilo, lakini kabla hawajapata ufumbuzi, Malinzi akafukuza watendaji wote waliokuwa wanahusika na mazungumzo hayo, ambayo ni Angetile Osea aliyekuwa katibu mkuu, mkurugenzi wa ufundi Sande Kayuni pamoja na mkaguzi wa ndani wa mahesabu. Ahmed Ally, Star TV, Dar es Salaam.